Lakini tunaamini mechi ijayo tutafanya vizuri na vizuri zaidi ya hapo.
Ni nini kimewafanya Simba mmepoteza mchezo wa leo?
Amna, wachezaji wetu walikuwa vizuri, dakika za mwishoni ndio hivyo, ushindi wakabeba watani. Sio kubali kushinda, sio mshindani, ila tumepambana kadri ya tulivyojitahidi. Wachezaji wetu wapo vizuri na wataendelea kufanya vizuri na vizuri kadri watakavyojaliwa na Mungu kwa mechi ijayo.
Refa alipo hela yake.
Ila tuna imani wamebebwa, magoli mengi tumenyimwa, penati tumenyimwa, wapinzani wamebebwa.
Refa alipo hela yake. La pili Yanga wamenyimwa. Refa alipo hela yake.
Refa amechezesha mchezo ndivyo sivyo, na atafika mbinguni amechoka.
Refa alipo hela yake. Hao ni mateja yetu wa Yeah, leo ni siku ambayo tulioahidi tumetimiza. Sisi ni Young Africans. Ni timu ambayo imekamilika. Kuna watu ambao leo walikuwa wanakuja na nyumba ambayo inawekwa matofali. Sisi tumekamilisha nyumba, mmoja kukutana na nyumba iliyokamilika. Huyu Young Africans. Na huu ni mwendelezo. Bado hao ndio mateja wetu wa kudumu. Hii ndio timu yetu rahisi kabisa kuifunga kwa timu yote Tanzania. Na tumeonyesha dunia nzima inaona. Hii ni game ya tatu mfululizo, hatuwaachi. Huu ni mwendelezo, tutawagonga, tutawagonga, tutawagonga. Na leo tunasema refari alipo pesa zake. Goli mbili anasema offside. Hakuna offside yoyote, goli clear kabisa. Refari anawabeba. Kwa hiyo jambo la msingi wasimrushe lake. Kwa sababu unajua unaweza mmefanya biashara na mtu alafu matokeo hajaja, mkasema hamna malipo. Malipo alipo pesa yake. Ni hayo tu kwa leo.
Labda unadhani mwendelezo wa Yanga kuendelea kushinda ni mwendelezo mpaka kwenye ligi?
Hii ni taa kijani tumewasha sasa hivi. Unajua kwenye Tanzania tuna timu mbili kubwa tu. Ukizipima hata kuangalia kwa mfano leo kuna nusu finali nyingine ya Coast na Azam. Uko ukiangalia tu kwa picha ya viingilio vya uwanjani, iko inaonyesha kwamba timu kubwa ni zipi. Leo tutakuwa tunaingia kwa 30,000 kwa 50,000 hapa kwa Mkapa. Kule Zanzibar kwa shilingi 5,000 ndio kiingilio kikubwa. Kwa hiyo tumeonyesha leo mkubwa wao waliomwamini waliomtuma amekuja amekipokea hichi hapa. Anayefuata ni Azam. Azam ni mtoto kwetu sisi.
Technical Aziz Ki performance yake umeionaje? Imeshuka au iko pale pale? Na labda kama imeshuka tatizo ni nini labda?
Aziz Ki ni mchezaji mwenye profile kubwa Afrika. Tunaamini kwamba sio kila siku mchezaji ataamka akiwa fit. Kuna siku ataamka akiwa yani ni katika ukikaa katika asilimia 100 ya msimu, mchezaji anaweza akaamka akacheza asilimia 90 akaperform vizuri. Ile asilimia 10 ndio inatokea kama siku game za leo hivi. Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Ndio maana unaona kocha alimwacha kwa muda mrefu uwanjani akijua huyu bwana huyu anaweza akawa na moment moja tu ya kuamua mchezo. Kwa hiyo kwa performance alionyesha leo sio mbaya. Big performance. Refa alipo hela yake.
Basi shukrani sana.
Shukran.